Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea sehemu ya kwanza ya Pete ya Jini. Kijana Chris anaelezea katika kupitapita kwake baharini alitokea kuokota pete. Ndani ya hiyo pete alitokea binti mmoja ambaye ni mrembo sana. Basi karibuni kwa kusubscribe na kucomment ili tufuatilie mkasa mzima wa Chris. Karibuni. Majina yangu naitwa Chris. Leo nawasimulia mkasa ambacho kilichonikuta. Siku moja nilikuwa naelekea baharini kutaka kupunga upepo, ghafla nikakutana na kitambaa ambacho ni cheusi, ndani mwake palikuwa ndani na hii pete. Pindi nachukua hiyo pete ni kama nimehisi kitu kinaniingia ndani mwangu, ile nikapuuzia, nikasema liwalo na liwe, nikaichukua nikaenda. Sasa akili yangu imekuwa ikifikiria kwa sonara. Sasa baada ya usiku nimelala ndotoni, nikakuja kuotewa na maono, namkuta binti mmoja ambaye yuko baharini, mrembo sana. Napomfuata huyo binti mrembo nikamuuliza, bibie, habari yako? Akanambia poa. Nikamwambia unaweza ukanipa namba yako ama nikaweza nikajuana na wewe? Akanambia kijana, mbona haraka sana? Nikamwambia kweli nimetokea kuvutiwa na uzuri wako. Ule binti akatabasamu, sura imekuwa ikijaa furaha ndani yake. Kisha nikamuuliza jina lake, akanambia anaitwa Malaika. Akanambia na wewe unaitwa nani? Mimi nikamwambia naitwa Chris. Akanambia wao, una jina nzuri Chris. Nikamwambia asante sana. Je, naweza kupata namba yako? Akanikabidhi namba yake, kisha nikafurahi sana. Baada ya kufurahi nikajikuta nimekuwa ndani ya ndoto, nikashtuka kutizama majira ya saa na kutana saa 9 ya usiku, nikasema ah, kumbe ni ndoto, maana ndoto imekuwa tamu sana, nilikuwa natamani tani siamki. Ndio sasa nikajiandaa ili nielekee kazini. Nilipoelekea kazini, ila ile ndoto ilikuwa inanitoka akilini. Nilifanya kazi zangu, shughuli zangu, naporudia nikasema acha nimpigie rafiki yangu simu ili tuongee. Nimempigia rafiki yangu simu nikamwambia uko wapi? Akanambia yuko nyumbani kwake. Ndio nikachukua safari na kumfuata kwake. Kipindi napofika kwa rafiki yangu, mastori zetu zimekuwa nyingi sana. Kisha nikamwambia jana nimelala nikiota ndoto ambaye nimemuona mtoto mzuri sana, sijui kama ni Mhindi, sijui kama ni Mwarabu ama sijui kama ni Msomalia. Ndio rafiki yangu akacheka akaniambia hizo ni ndoto tu kama kawaida. Nikamwambia utaweza, ila yule binti ningemuona kilive, yaani nisingemwacha kabisa, ningemwambia hisia zangu. Ndio rafiki yangu akaniambia kabisa hizo ni ndoto wangu. Nikasema sio shida basi. Tukaendelea na kazi zetu, business zetu, tunaongea maongezi yetu. Ghafla nikafika namwambia rafiki yangu, hivi mimi naelekea kwangu kwanza, naona mida inafika ya usiku, acha niende. Ndio nimeenda nikapanda daraja la bodaboda. Napopanda bodaboda niko naelekea kwangu, nikakumbuka ile ndoto imekuwa initoke akilini. Na mkumbuke kwamba ndugu zangu, niliwahi kuokota pete ile nimeiweka ndani ya nyumba, nikasema ah, hii pete acha nihifadhi. Sasa kipindi nilipofika kwangu nikakumbuka ndani ya akili yangu kwamba nimekuwa nimekuokota pete, nikachukua ile pete. Sasa kipindi naichukua nimeona inang'aa hivi fulani, inatoa mwangaza mwingi sana. Nikasema hii ni pete ni nini? Ama ndio ushirikina wa wachawi, ama ni ndio zile pete ambazo wanazosema za majini hizi. Nikapuuzia nikasema ah, hapana, pete tena za majini kwa zinaleta madhara na mazauzauza. Nikaidepose mahali ndani ya simu yangu, nikaona namba mpya ikinipigia, nikaipokea na kusikiliza. Nikasikia kumbe kwani babu yangu ambaye alionilea, kwa sababu wazazi wangu waliwahi kufariki, huyo babu yangu ndiye amenilea mpaka leo nimekuwa. Nikamwambia babu yuko haya? Akanambia yuko sawa mjukuu wangu. Vipi utakuja kijijini lini? Nikamwambia nitakuja mwa hizi masiku mzee wangu, kwa sababu na kazi nazozimalizia, ila inshallah mzee nitakujuza na nitakuja kwako na kuletea zawadi gani. Mzee akanambia si unajua zawadi yangu mambo na mambo vitu ninavyovipenda. Nikamwambia sawa babu, usijali. Sasa ilipofika usiku nikaja tena kuota kama kawaida yangu. Sasa yule bibi anajiita Malaika amekuja mpaka ndani ya nyumba yangu, alipiga hodi, mimi nikaenda kumfungulia, nikakutana yule mrembo Malaika. Nikasema ah, karibu sana Malaika. Akanambia asante Chris. Ameingia ndani mwangu na kuniuliza, Chris, hebu nikuulize. Nikamwambia niulize, jisikie huru mtoto mzuri. Akanambia kuna pete ambayo unakuwa umeogota. Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo pete? Pete mimi ninayo hapa na sijui ni ya nani, ila nimeokota pete. Ndio yule Malaika akamwambia basi hiyo pete ni ya kwangu. Nikamwambia haiwezekani, kwa sababu hii pete mahali nilipoiogota haifanani na wewe unapotoka. Ndio binti akacheka, nikafurahi sana. Nikamwambia karibu, hapa ndio kwangu muda wote Malaika, ukijisikia unaamua kunitembelea basi hapa ni kwako. Ndio yule mrembo akacheka sana, maana kwa kicheka sura yake kwa ikifanana kama ni mrembo kabisa, mwenye tabasamu la Kihindi. Nikafurahi sana, maana mimi kwa nikimwona huyu binti nilikuwa najisikia uhuru ambao sijawahi kupata ndani ya maisha yangu. Nilipozinduka ndotoni na kuja kukuta pete ipo ndani ya kitandani mwangu. Nimeshangaa nikasema hii pete wakati mimi nimeweka mbali yangu leo imefikaje hapa ndani ya kitanda? Nikapuuzia nikaichukua kwa sababu nilikuwa na sehemu.
Ambapo nitaenda na rafiki yangu, nikajiandaa, nikavaa nguo yangu ambayo ilikuwa ni rangi ya mzee, rangi ya damu, nikachukua na ile pete ya rangi ya damu nikaitia ndani, nilikuwa nimependeza sana. Nikaenda katika hiyo shughuli mimi na rafiki yangu. Rafiki yangu alikuja kunipitua, nikafurahi sana, tukaelekea katika hiyo shughuli. Tulipofika ndani ya hiyo shughuli sasa, tulipoikaa tunataka tunasubiri chakula ili watu watuletee, kumbe kuna watu ambao ilikuwa ni kikosi cha wachawi, walikuwa wakikaa pembeni yetu wakituangalia sana, mimi na rafiki yangu. Nikamwambia rafiki yangu, kwa nini hao watu wanatuangalia? Akaniambia mimi sijui, saa zingine wanakuangalia wewe, unaona kama ulipendeza kunishinda. Tukacheka sisi wote. Badala ya kucheka, tukaona mzee mmoja anatoka kwa kile kikosi na kutufuata. Nikamwambia rafiki yangu, basi wanakuja kutuchamba. Ndio yule mzee alikuja akaniambia, vipi wewe vijana? Nikamwambia poa, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Chris, na yule rafiki yangu akamwambia jina lake. Ndio akaniambia, Chris, wewe ni mwenyeji wa wapi? Nikamwambia mimi ni mwenyeji wa hapa Tanzania. Kwani jina lako ni Chris tu? Nikamwambia ah, mimi naitwa Chris Juma. Akamwambia oh, Chris Juma, okay, sawa sawa, nakuelewa mjukuu wangu. Nikamwambia sawa mzee wangu, mbona umenitia oga? Maana nimeona unakuja unaniangalia kule, lakini nikaona unakuja kuniuliza. Yule mzee akamwambia hapana, usikuwe na oga, maana nimependa mavazi yako, umevaa vazi nzuri sana. Ila nikaangalia yule mzee macho yake alikuwa akiangalia ile pete. Sasa mimi sikuelewa ni nini, kwa sababu gani anaangalia ile pete. Yule mzee kipindi anaporudia katika ile kundi la wale wachawi, mimi sikuwa najua kama ni wachawi. Akaenda kuambia maneno fulani fulani hivi, nikaona wote wananiangalia, ila wakacheka. Nikashangaa, nikasema hao nao mbona na sisi wanatucheka? Nikapuuzia, ndio tukaenjoy kwa mimi na rafiki yangu kwa hiyo shughuli ya fete. Sasa tunamaliza, tukaondoka, tukaelekea manyumbani. Tulipoelekea manyumbani sasa nikakumbuka kwamba nende baharini basi nitembee, na saa zingine nataka nikutana na ule binti ambaye ni Malkia. Hiyo nikaelekea na ile vazi langu ambayo nimevaa ndani ya ile fete ya ile shughuli na ile pete kumkono, nikawa naelekea baharini. Sasa kipindi naika baharini na kunywa soda ya kwanza na ya pili, na kuja kumuona ule mrembo ambaye ni Malkia, nilikuwa nikimuona kila siku kwenye ndoto zangu. Amepita karibu yangu, amekuwa akimotea harufu ambayo sijawahi kuipata hapa nchini Tanzania. Ndugu zangu, msikose kusubscribe na kucomment ili tujue kilichoendelea ndani ya hii simulizi ya kijana Chris pamoja na mrembo Malkia, kipi walichoendelea kukifanya ili mpaka wakatokea kupendana na huyo mrembo Malkia. Msikose sehemu ya pili kwa kutusubscribe na kucomment. Kwa hereni, asante sana.